Anasema na anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an luhumil humri al-ahliya, amekataza kula nyama ya pundavihongwe. Punda hawa barabarani wanaopita hawa ni haramu kuwala. Wa adhina fi luhumil khayl, na akatoa idhini akaruhusu nyama ya farasi. Walimuslim wahdahu qal akalna zamana Khaybara, tulikula enzi za Khaybar, zama za Khaybar. Alkhayla, tulikula huyo nini? Farasi. Wa humra alwahshi, tukala pia vile vile punda milia. Humur alwahshi ni punda milia. Wanaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam alhimari alahliyi, na Mtume amekataza punda wa mjini. Punda milia ni halali, punda wa mjini si halali. Tumeelewana? Asili yake ilikuwa ni halali, lakini imekuja nasi kusema kwamba hawa ni haramu, isipokuwa punda milia inakuwa ni halali, punda wa mjini inakuwa ni haramu, kwa sababu yeye ni najisi. Na al-Imamu Ibn Abdul Barri anasema la khilafa baina ahli al-ilmi al-yawm fi tahrimiha, hakuna tofauti, hakuna khilafu kati ya watu wa ilmu leo hii mpaka siku nyingine juu ya uharamu wa pundavihongwe, punda hawa mtaani ni haramu. Tumeelewana? Kwa sababu imekuja katika hadithi nyingine, fa innaha rijsun, kwa sababu huyo punda ni najisi. Kwa hiyo mikojo yake, mavi yake, damu yake pia ni najisi.